Mganga, mbona mfalme hajatoa kafara? Sisi kama miungu tumekasirika sana, ndiyo maana naona mambo yanaendelea yakiharibika. Mnatakiwa kutoa kafara. Natumai umenisikia. Nenda mwambie mfalme, nenda.
Mfalme,
Naam, mganga wangu.
Miungu yetu imekasirika sana,
Imekasirika tena?
sababu tulikataa kutoa kafara.
Si kafara tulitoa mwaka uliopita?
Tulitakiwa kutoa kafara mwaka huu.
Ah, na yenyewe mwaka unasonga.
Unamkumbuka yule msichana wa mama ntilie yule?
Naam, namkumbuka.
Tulitakiwa kumtoa kafara,
Alafu tukamtoa yule mwingine.
Ndio maana unaona mvua haijanyesha.
Kuna kiangazi sana mganga wangu.
Tulitakiwa kuwa na mvua, lakini mvua bado haijanyesha. Mfalme, Yule msichana lazima tumtoe kafara.
Sasa tafanyaje? Twamtoa lini? Manake ni vizuri tuharakishe.
Na Mizimu yangu nimeongea nayo ikaniambia kwamba huyo msichana tunafaa kumtoa kafara leo hii.
Leo hii saa ngapi?
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Na hivi sasa naona saa 11 inaelekea.
Inabidi tumsake huyo msichana ili tuweze kumtoa kafara.
Kwa hiyo tuende kwake mama ntilie.
Tuende huko hivi.
Twende Twende sasa hivi. Wajua sasa hivi tuna shida nyingi sana katika kijiji chetu.
Sawa mfalme.
Njoo, njoo.
Naomba tuende.
Njoo.
Ni hapa.
Ni hapa.
Kimbilia.
Hebu tuharakishe.
Ni huko bwana. Lazima tufike. Unajua huyo msichana lazima atolewe kafara.
Mbona uinami?
Heshima wewe.
Mbona hujainama kijana? Rudi hapa, rudi hapa, njoo hapa.
Hey, wewe una kiburi. Mimi nimetoka mjini sasa hivi ndio nimefika.
Kwa sababu umetoka mjini sasa ujui mimi ndo mfalme hapa.
Kwani kuna nia gani?
Wafaa kuniinamia mimi mfalme wa hapa.
Niinamie mfalme?
Wafaa kuniinamia mimi.
Mfalme wa kijiji.
Hebu mshughulikie huyu.
Hebu ngoja, ngoja. Wewe kijana, kwani mfahamu una heshima kwa mfalme wewe?
Mimi nina haraka zangu, mimi nataka kwenda.
Haraka gani tena? Yaani mfalme unafaa kumuinamia lakini wewe unataka kwenda wapi? Kijana. Eh? Kijana una heshima wewe. Huyu ni mfalme bwana, unafaa kumheshimu. Hebu nenda chini.
Mbona ninamie mfalme?
Nenda chini kijana.
Mbona lakini ninamie mfalme?
Wewe hujaambiwa? Hujaambiwa mimi nani katika kijiji hiki?
Ah, Manipotezea muda.
Hujaambiwa?
Ah, kijana, hujui unaongea na kina nani? Eh? Huyu hapa ndio mfalme. Unafaa kumuinamia. Kichwa ngumu wewe kijana.
Mfalme?
Wewe una akili kweli wewe?
Egriba.
Eh?
Egriba. Huyu kijana mtukutu sana huyu. Hebu mshughulikie, mimi sizungumzi tena.
Inaonekana hapa
sizungumzi tena.
Kijana una akili wewe. Naona umeishiwa na akili wewe. Lakini leo utayaona mambo.
Acha kuniambia porojo zako.
Ati porojo tena?
Acha kuniambia.
Kijana unaleta bombo zako za mjini hapa. Sasa kama umekuja kijijini hapa, unafaa kufuata vile watu wa kijiji wanafanya.
Ah, la sha.
Lasha nini?
Niaje ninamie mfalme?
Ngoja nikuonyeshe kijana. Huu ujeuri wako leo utaisha. Kijana, nenda chini inamia mfalme. Inamia mfalme.
Siwezi inamia binadamu kawaida. Najua kumwinamia Mungu aliye juu.
Kijana jeuri. Unatakiwa kuheshimu mfalme bwana.
Sio ujeuri, mimi najua mambo.
Mfalme. Mfalme. Mfalme ameshikwa na yule ugonjwa. Gadiola mama solo ma yiwo kamato ela malota halio mashana halio uba.
Anayetupa nguvu sisi.
We mganga, wafanya kitu ya bure.
Unataka kunionyesha unaweza mponya mfalme wangu wewe?
Naomba ya kwamba uponyaji uwepo hapa hivi tulipo sasa. Naomba uponyaji utoke juu mbinguni kwa Mungu.
Yola mama. Kijana una wazimu wewe.
Katika nguvu za Mungu mfalme amepona.
Mbona niko chini?
Wajua nini?
Mbona niko chini bwana?
Ule ugonjwa wako wa moyo umekushika ukaanguka chini.
Ugonjwa tena. Madharau gani haya tena jamani? Mbona
usikii mganga wako ameshindwa kukuponya?
Mganga akashindwa na ni
huyu kijana ndiye ameweza kukuponya.
Ikiwa kweli nimeanguka hapa, mbona nikaamka hapa hapa? Na siku zote najua nikipatwa na ule ugonjwa lazima siku mbili zipite. Mganga,
Naam.
Eti kumetokea nini? Yaani umeshindwa?
Mfalme, mimi nikashindwa. Mimi ndio nimekusaidia.
Huyu kijana si yule amekataa kuniinamia. Kijana,
Huyu kijana mtukutu mfalme.
Wafaa kumuuliza maswali ambayo unauliza watu wako mfalme.
Ila hizo nguvu umetoa wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu aliye juu hai.
Nguvu gani? Mimi ndio nimekusaidia mfalme.
Mganga, nyamaza tafadhali.
Mimi ndio nimekusaidia.
Siku zote mimi nikianguka siku mbili lazima Umeshindwa kuniponya.
Kama unaamini huyu kijana huyu, unamwamini huyu kijana? Unamwamini huyu?
Naomba mganga unyamaze. Ila Mungu wako nani?
Mungu wangu aliye juu mbinguni ambaye uishi hai.
Ningependa kumjua huyo Mungu wako. Maanake siku zote nimeishi na huyu mganga, lakini yani siku zote hakuna wakati amenisaidia katika shida kama hii. Hivi sasa tulikuwa tunaelekea kule kwa mama ntilie. Tunataka kufanya kafara. Na Mungu wako anaweza akatusaidia.
Mungu wangu anaweza kusaidia.
Anaweza akatusaidia kabisa.
Ukimuomba kitu ama jambo lolote.
Mganga. Mganga, kwa sababu pia nao umeona huyu Mungu ni mkuu kuliko yule Mungu.
Naam mfalme.
Siku zote unaniambia kafara kafara. Tumeua watoto wamekwisha, watoto wa kike hatuna. Waona mpaka sasa hivi watu wanapungua sana. Kwa hivyo fanya hivi, kwa sababu umeshindwa na huyu Mungu wa huyu jamaa, tugeuke sote tumfuate huyu Mungu wa huyu kijana. Maanake huyu Mungu anaonekana ana nguvu.
Mimi siwezi.
Eti huwezi? Mimi mfalme wa kwako.
Mimi siwezi.
Mimi ni mfalme wako.
Naamini mizimu yangu.
Mizimu gani? Mizimu gani ambayo haiwezi kanisaidia mimi
Naiamini.
Ngoja kwanza nikwambie.
mfalme?
Yaani wewe mfalme unaamini huyu kijana?
Mimi nimemwamini maanake nimeinuka, nimeinuka.
Unamwamini huyu kijana? Mimi ndio nimekusaidia, achana na huyu. Huyu ndiye amekuwa anakutoa habari ya uongo.
Umenisaidia Mbona hujawahi kunisaidia kutoka hiyo miaka yote? Maanake mimi nimekuwa kwa ufalme wakati mrefu.
Sasa mfalme unaamini huyu kijana ambaye hata hakutii mfalme.
Eti anitii? Ndio anitii kwa sababu Mungu wake ana nguvu kuniliko.
Huyu kijana
Na kama huyu Mungu wake ndio peke yake anainamiwa, basi pia nafaa nimuinamie.
sasa mbona mfalme?
Nafikiri hata ni vizuri niondoe.
Mfalme, mimi ni bora mimi niende. Sababu inaonekana wewe unaamini huyu kijana.
Wewe ondoka. Ikiwa basi hutakubali Mungu wa huyu kijana, wewe ondoka.
Sawa mfalme.
Mlinzi wangu, naona huyu Mungu ana nguvu sana.
Sana.
Na nafikiri ni vizuri tumtumikie huyu Mungu.
Tumfuate huyu.
Mfalme huu nusu mimi nitakupatia.
Naam.
Manake nimeona Mungu wako ni Mungu kweli.
Mungu wangu ni Mungu wa kutumikiwa.
Hivi huyu Mungu anaitwa nani?
Huyu ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Mungu ishie juu hai.
Kuna nguvu sana kwa huyu Mungu.
Naam.
Sasa nafikiri yani itakuwa ni vizuri mimi yani unipeleke kwa huyu Mungu wako. Anaishi hapa duniani?
Mungu wangu ni wa kuomba.
O, anaomba.
Ukiomba kitu chochote anakupa.
Tuseme unamuona vile au?
Unamuona kwa fikira ukishamuomba.
Huyu Mungu wako ana nguvu kweli. Hivyo ako hapa Na mbona simuoni?
Ako hapa sasa na atakaa hapa milele. Hawezi muona.
Ya, kweli ana nguvu huyu Mungu. Kwa hivyo tuondoke basi. Na nafikiri shukrani sana.
Naam.
Yaani hayo maradhi yamenisumbua kwa miaka mingi sana. Kutoka nianze kutawala. Yaani walinzi mimi nimebaki na huyu mlinzi mmoja tu. Jamani. Ila nafikiri huyu Mungu wako mzuri sana.
Naam.
Yaani ana nguvu.
Ni Mungu wa kifalme.
Yaani mpaka wewe uniogope, yaani hapa watu wananiogopa, kila mtu ananiogopa.
Bora nikuogope na maandiko imeandikwa nafaa kumwinamia Mungu mmoja aishie juu mbinguni.
Yaani Mungu anaishi mbinguni. Kutoka leo mimi nitamfuatilia na mpaka kijiji changu chote watu watamfuata huyo Mungu wako.
Unafaa kufanya hivyo kwa kuwa naam.
Huyo Mungu wako kweli ana nguvu sana. Ana nguvu sana. Twende kwangu nikakukaribisha. Asante.